Kwa majina naitwa Penina Ernest, ni wakili wa kujitegemea na mwakilisha mleta maombi Mr. Thomas Mkola. Leo tumekuja mahakamani, tulikuwa tuna kesi mbili. Kesi namba 14 ya mwaka 2023 mbele ya Mheshimiwa Shahidi na kesi namba 15 ya mwaka 2023 mbele ya Mheshimiwa Kabate. Kama mnavyojua, mara ya mwisho kulikuwa kuna utata kwamba mawakili wa serikali walikuwa wanadai hawakupata zile maombi pamoja na annexure. Lakini leo tumeweza kuithibitisha mbele ya mahakama kwamba tulishawa save zile document na mahakama imeridhia kwamba mawakili wa serikali wamepata zile document. Mheshimiwa ameahirisha kesi mpaka tarehe 12 mwezi wa 6 2023, ambao ni Mheshimiwa Shahidi, ambao kesi inakuja kwa ajili ya kutajwa kuangalia kwamba wameshajibu counter affidavit. Na kesi nyingine namba 15 inakuja tarehe 12 ambao ni Jumatatu pia, kuangalia pia kama wamesha file counter affidavit. Ndugu wananchi, ukiangalia leo kuna mawakili wengine wameongezeka. Mawakili wa kujitegemea wameongezeka. Na kama unavyojua kesi hii ni kesi inawalenga wananchi, wananchi kwa ujumla. Kwa sababu ukiangalia mteja wangu amefungua kesi hii sio kwa lengo lake binafsi, ni pamoja na kwa jamii kwa ujumla. Na saa nyingine mimi kama wakili, kutokana na hali ya uchumi ya mteja wangu ilivyo, ninakuwa ninajitolea. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuwaomba wananchi waweze kujitokeza, waweze kuvaa kibwebwe, waweze kusimama wima, waweze kusaidia jambo hili liweze kwenda, yani kuchangia fedha ili mawakili waweze kuatendi kwenye kesi hii, na pia tuweze kuongeza mawakili wengine wengi, yani kuongeza nguvu ili jambo hili liweze kuenda. Kwa hiyo mimi naomba wananchi waweze kujitokeza na kuchangia kifedha, na tuweze kuwa na mawakili wengine, tuweze kuongeza nguvu. Kama ukiangalia upande wao wako mawakili wa serikali zaidi ya 6, wameongezeka mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo tunaomba wananchi waweze kuchangia, mawakili waweze kuongezeka, na sisi tuwe na nguvu kubwa ya kutosha, kwa sababu jambo hili sio jambo la mtu mmoja. Jambo hili ni jambo la nchi, la wananchi wote kwa ujumla. Asante sana.
Wakili, kwa upande wangu nilikuwa nataka uelezee kuhusiana na hii kesi ya leo ya Mheshimiwa Kabate. Leo labda ilikuwa yani wao maombi yao kwa upande wa labda ni shtaka lipi na lipi na
Leo kwa kesi ya kwa Mheshimiwa Kabate ilikuwa tu ni utata kwamba walikuwa wanadai hawajapokea nakala za maombi, makala yani hizi application hawajazipokea. Lakini leo tumeweza kuithibitisha mbele ya mahakama kwamba tuliwasilisha nyaraka hizo kwa washtakiwa wote na mahakama imejiridhisha. Kwa hiyo wameiomba mahakama, mawakili wa serikali na wengine wa kujitegemea walioongezeka kwamba kesi ije tarehe 12 na tukalizia tu kwa pamoja kwamba tuje kuangalia kama wamesha file counter affidavit.
Labda kwa upande huko kwa Kabate, labda ungewataja labda leo kesi labda inahusu watu gani, watu gani na shtaka lipi na lipi?
Okay. Kwa Kabate kesi inawahusu watu 6 ambao ni the Director of Criminal Investigation, Director of the Director General of the PCCB, Director of Public Prosecution, January Yusuf Makamba, Maharage Chande na Executive Director of Arab Contractors. Wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali kuhusiana na ubadhirifu wa fedha za umma na kuitia hasara nchi. Sasa ukiangalia huku ni mpaka nikae chini nikudadavulie, kwa sababu kuna peji mbalimbali zinavyoonyesha kila mmoja namna gani alivyosababishia hasara taifa kwa kulingana na ripoti ya CAG. Kwa hiyo mimi nikitaja kila mmoja tutachukua muda, lakini mimi naomba tu niongelee kwa ujumla kwamba wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa kosa wa ubadhirifu wa fedha za umma.
Na kusababishia taifa hasara kwa ujumla. Asante. Wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali kuhusiana na ubadhirifu wa fedha za umma na kuitia hasara nchi. Sasa ukiangalia huku ni mpaka nikae chini nikudadavulie, kwa sababu kuna peji mbalimbali zinavyoonyesha kila mmoja namna gani alivyosababishia hasara taifa kulingana na ripoti ya CAG. Kwa hiyo mimi nikitaja kila mmoja tutachukua muda, lakini mimi naomba tu niongelee kwa ujumla kwamba wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa kosa wa ubadhirifu wa fedha za umma na kusababishia taifa hasara kwa ujumla.